Mkoa pale. Naenda pale kufanya usafi. Sasa ukishafanya usafi pale, kuna watu wanapita pita huku nje ya fence huku, mweza mkawasimamisha kama mnaomba hela nini, kishapata hela na mwingine mnaagiza magazeti, maana mimi nilikuwa napenda sana kusoma magazeti.
Naomba vitu.
Mnaagiza magazeti, mama ameagiza hiki, muda mwingine kuna kwa hata namna soda umeagiza. Sasa kuna jamaa mmoja na yeye alishawahi kuwa gerezani mule, akatoka, akawa sisi tupo kwenye maeneo ya kazi, anakuja anatusalimia, anaomba kibali kwa askari pale, anatusalimia, kama ana shilingi 5,000 nini anatuachia. Basi nilimwita pembeni hivi, nikamshawishi, nikamwambia, blaza, naomba nisaidie kitu kimoja. Shida yangu mimi kwanza sina uhakika kama nitatoka gerezani. Na hizi kesi zetu sisi hazina msamaha. Yaani msamaha kisheria hazina. Labda rais tu mwenyewe ndo aamue kutusamehe sisi kwa sababu tunatumia kubaka. Lakini sasa mimi mpaka leo nishakata tamaa na kuomba unisaidie uninunulie sumu ya panya. Nikamwambia yule blaza, sumu ya panya wewe ya nini? Haitoko matatizo maki mimi nimetoka kule kule. Na yeye anambia yes, haitoko matatizo maki mimi nimetoka kule kule, nimekuja tena gerezani mimi sitaki. Nikamwambia sasa atajua nani sasa? Mimi ukishaninunulia sumu ya panya atajua nani? Na usibebe hivi hivi tu. Sasa nikanampa plani pale. Waga tukienda kule tunaagizaga maandazi, kuna maandazi yale yanakaa kwenye kikontainer fulani cheupe cheupe hivi. Yanakaa 6 hadi 12. Kuanzia 12 shilingi 1500. Nikamwambia we chukua ile sumu ya panya alafu ulitoboe andazi. Chukua maandazi mawili yatoboe. Kisha toboa ile sumu ifunge kwenye gazeti kidogo, ipachike na ukipachike tena, afu ziwia vya mandazi yaweke chini, mandazi mazima yaweke juu. Kutokana pale sio gerezani, maana kitu kija pale hata kama usionje, hata uambiwi uonje na askari. Sawa, sawa basi nikamwagiza maandazi, nikamwagiza na gazeti. Kishafika pale ile gazeti lile unampa askari kwa ajili tu ya yaani kama vile umemzubaisha tu. Maana ukishampa gazeti askari na ukishachukua shilingi 2000 ukampa askari, yeye afuatilii tena vitu vingi vyoletwa hivi, afuatilii tena. Ile akaenda pale akaniletea maandazi, kuniletea maandazi na gazeti, nikachukua gazeti nikampa askari pale kiongozi wetu anasoma soma gazeti, nikachukua maandazi yangu. Nikasema maandazi ya asili huku. Nikisema nile huku nikianguka huku yule aloniletea yule nitamsababishia madhara. Pale nikanafikiria kichwani sasa. Nikasema maandazi haya ni atie tu kwenye mfuko nikale gerezani. Nikafunga maandazi yangu kwenye mfuko. Suruali zetu kuna kamba. Kamba unafunga, maana sio kama suruali za kawaida kusema labda utavaa mkanda, hapana. Huku kamba unafunga na unafunga ili kuangalia size yako ya kiuno. Nikafunga mfuko wangu, kumfuko unaning'inia. Fanya usafi pale mpaka kufikia muda wa kurudishwa gerezani. Nikarudishwa gerezani. Ni kurudishwa gerezani pale mimi nikaenda moja kwa moja mpaka katika chuo cha gereza, nikajimwagia mwagia maji. Tukapelekwa selo. Pelekwa selo, tukawa tumelala pale.
Na mikate yako bado unayo?
Mikate bado ninayo, sijagawa hata mmoja.
Hujasachiwa ni?
Au nyinyi make mnaochelewa kurudi, si wale wale askari wenu wale ndo wanawasacha wale wala saa yale mandazi wakati yananunuliwa si wameyaona, wanawaruhusu tu kutokana na mandazi sio silaha, chakula kinaruhusiwa sio silaha.
Mm. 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 Mm.
Nilipata sachiwa labda nyembe, simu nini, uruhusiwi kuingia nayo.
Mm.
Bangi uruhusiwi kuingia nayo. Sasa na kuna watu walikuwa wananiomba mandazi lakini nikawa nawakatalia hivi kwa sababu isije nikafa na watu wengi.
Mm.
Ndio lengo langu lilikuwa hilo. Nikafika ndani pale gerezani, sheria
Mm.
gereza mkishafungiwa, kuna wengine watafungiwa saa 9, saa 9:30. Sisi tunaochelewa tunaingia saa 10 hadi 11. Ukishaingia muda ule pale ule mnaruhusiwa kuongea mpaka saa 2:50. Kufikia saa 3 kamili, hata kama hauna usingizi, inahitajika ulale, sio ukae kama hivi. Uwe umelala kwenye kilago chako. Vigodoro vile kama vya hospitali, lakini wanaita kilago kwa gerezani. Uwe umelala, uruhusiwi kuongea na kumuongelesha mtu wote.
Mm.
Kumuongelesha mtu wote, yani wenyewe wanasema endapo gereza zima itakuwa lipo kimya, basi ulinzi utakuwepo, wao watafanya kazi yao ya ulinzi vizuri. Endapo mtakuwa mnaongea ongea hivi, Watu watakuwa hawajui kama kitu kinaendelea. Labda kuna wengine watakuwa wanavunja selo kwa ajili ya kukimbia, watakuwa askari hawajui nini kinaendelea. Ndio maana ikifika saa 3 kamili hakuna mtu wote kuongea. Kama ukiwa na shida utamwambia kiongozi wako taratibu pale, sawa. Lakini hivi tunapiga piga story hivi kuanzia ile mnafungiwa mwisho saa 3. Una usingizi, lala. Sasa wakati nimelala hivi nikaamka kama majira saa, manake wakati askari wanabadilishana shift pale, wanapita kugusa zile kufuli zile, na unajua sasa hivi saa ngapi hapa, maana kila baada ya masaa anabadilisha. Sasa kuja askari akagusa ile kufuli kuangalia kama kuna usalama. Kumbe sasa hivi ni usiku mwingi. Nikaamka nikaenda katika choo. Niko na mandazi yangu, choo cha kile kile cha selo na mandazi yangu yale. Nikachukua mawili nikala. Yale yalotobolewa yale nikala. Mengine sio na sumu, nilivyorudi zangu pale tena makikule chooni kuna zile koki za choo. Nikafungua koki nikanamisha mdomo nikanywa maji ili mandazi ile sumu ikafanye kazi haraka haraka. Nikarudi paka pale. Kudi kwenye kilago changu pale nimelala hivi, nikaanza kukohoa kwa nguvu. Anza kukohoa kwa nguvu, pana kohoa huku povu linanitoka na kwamba. Sasa ikishatokea hali yote kama kuna mgonjwa wa selo,
Mm.
yule kiongozi wa mule ni Nyapala anaitwa, ni Rida.
Mm.
Kiongozi wa mule lazima agonge mlango, amuite askari wa nje. Aite askari waje ambie kuna shida imetokea. Nasikia kwa mbali Nyapala anaita kwamba kuna mgonjwa, kuna mgonjwa kwa watu kama anatoa povu na anakohoa sana. Kaja pale, kuja pale yule askari akija pale, askari wa walinzi ni wadogo wadogo tu, ni wadogo kivyeo. Wengine wakuta ni koplo, wengine anacheo kabisa. Lazima wamfahamishe askari wa zamu, afisa wa zamu. Akafahamishwa afisa wa zamu, afisa wa zamu akampigia kwa gereza, wakaja pale wakafungua, akanitoa, akanipeleka katika kituo cha afya cha gerezani pale. Akapiga dokta akaja. Kuja pale wakaniangalia angalia pale, akasema sasa wao sasa mimi wakati sasa sina hata fahamu nyewe tena, nishafahamu katika. Mara kidogo pale asubuhi nakuja kupata fahamu, najikuta nipo kwenye hospitali ya mkoa ya Mtwara mjini ya mkoa, niko pale. Kupata fahamu hivi nasikia yule dokta wa hospitali ya serikali anamwambia askari. Anaambia huyu kuna chakula amekula cha sumu. Chakula amekula cha sumu. Sasa sijui hiki chakula kapewa au karibu tumuulize mwenyewe. Siku jana amekula chakula gani? Mimi sasa nikawa nakataa kwamba mimi sijakula chakula chochote cha nje, mimi nimekula tu ugali wa serikali, ugali wa pale pale gerezani. Mimi ndio ugali nilokula. Sasa kutokana huku awamu ya nyuma nilishafanya jaribio la kutaka kujiua, kujiangusha kwenye mwarobaini. Sasa mkuu wa gereza alivyoambia tena vile kwamba nimekula chakula cha sumu, akapigia hesabu ni 100 kwa 100 kabisa kwamba hiyo sumu mimi hiyo sumu nimekula kwa makusudi, sio kuwekewa, nimekula kwa makusudi. Maana mara ya kwanza nishataka kujaribu kujiua. Nasema hiyo sumu nimekula makusudi. Nikatibiwa tibiwa pale ndani ya siku mbili tatu mpaka nilipopata fahamu, nikarudishwa gerezani, nikaenda tena kufunguliwa tena kesi nyingine tena mahakamani
Kwa mara ya tatu tena.
kwa mara ya tatu tena. Hii mara ya kwanza tuma ubakaji, hizi mara mbili kutaka kujiua. Mara tena fika pale sema sikufunguliwa kwa mahakama ile ile, maana ile mahakama ya wilaya kuna vyumba vya mahakimu pale, kuna viko vingi kwa hakimu mwingine. Nimezuia kesi ile, nikaja nikahukumiwa miaka 4, miaka 4. Hilo tena kwa kosa hilo tena
Kutaka kujiua.
la kujaribu kutaka kujiua, la kunywa sumu mwenyewe miaka 4. Mkuu wa gereza yule baada ya kurudishwa mahakamani kule akasema huyu mfungwa mimi atanisumbua na mimi ninahitaji mwakani niweze kustaafu. Sasa nikiwa naishi na wafungwa wa aina hii hapa wa kutaka kujiua hawa, naona kama nitastaafu vibaya. Sasa mimi nataka huyu mfungwa na pamoja na wafungwa wengine wachukuliwe kama fungo 10, Kuhamishwa gereza hapa. Mimi pale tukapata eskoti ya kuhamishwa gereza la Lindi.
Kutoka Mtwara.
Kutoka Mtwara kuja gereza la Lindi sasa. Tuhamishwa gereza la Lindi pale tukapata usajili tena mwingine wa namba kutoka gereza lingine. Kazi kubwa ya pale gereza la Lindi pale ni vile vile nako ni usafi tu kwa viongozi, kwa RPO, kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kutengeneza bustani kwa ajili yetu sisi wenye magereza. Pamoja na kazi nyingine kubwa pale ni mashamba ya chumvi. Yaani kuna mashamba mengi sana ya chumvi ya magereza tunazalisha, yani inazalishwa na wafungwa wa pale pale Lindi. Sasa ilikuwa tunaenda kule tunaandaa mashamba ya chumvi tunabeba.
Mm. Mm.
Mara ya kwanza kwanza ilikuwa inanigia ugumu kule kwenye shamba ya chumvi kule chumvi mnajaza kwenye ndoo kubwa ya lita 20 na mnabeba na mruhusiwi kutembea. Yaani kutembea kama unavyotembea kawaida hivi. Naruhusiwa mkimbie. Kwa siku inahitajika kila mfungwa mmoja abebe si chini ya ndoo 50, yaani kuanzia ndoo 50. Ndio ukishamaliza ndoo zako 50 unapumzika hapo. Sasa unakuta kuna wale watu wengine wale ni wazoefu. Wao wako muda mwingi sana pale, washazoea. Mimi ndio ilikuwa ni wiki yangu ya kwanza ile pale. Yaani nilikuwa siwezi kufikisha ndoo 20. Nakuta hii mishipa yote unakuwa unabeba unakimbia, ndoo mishipa yote hii iko inauma ya shingo.
Na umbali gani ambao mnaupeleka
Kutoa pale kwenye mashamba make hapa kwenye hizi
bustani ya chumvi?
nini ile sehemu ya kutunzia anahitaji.
Si ndio sehemu ya chumvi ile ambayo ile ya kuweka yale maji ile pale sehemu ya chumvi kwenye kuzalisha.
Asa ile acha ile makaro, hii sehemu ya kuweka mzigo ndani unahitaji.
Ah, kama godown yo.
Ile godown na karo, yani hapa hapo mwanzo wa godown kuna makaro, lakini unakuta kuna mingine unaweza ukahesabu hivi kama mita 500, mita 1000 yako mashamba ya chumvi. Sasa inahitajika mkaanze kuvuna kule mwishoni ndio mje kumalizia kukaribia na godown.
Mm.
Hapo tunaanza kule sasa. Sasa unakuta kuanzia mita 500 ukimbie paka hapa kwenye godown hapa. Na ukimbie usitembee. Ukiwa unatembea kuna fimbo zinakuja hapo. Yaani kuna mfungwa mwenzako yeye ndo kachaguliwa kuwa kiongozi asimamie. Kama wewe ukimbia na kupiga fimbo.
Mm.
Sasa kuna pijwa ndo zile ndoo mbebe ya chumvi unakuta ndoo imepasuka, yale maji ya chumvi yanakuja usoni, jua linawaka kali. Unakuta maji yakiingia kwenye macho sasa, maji yanawasha, yanawasha, macho yanawasha, huku unajifuta, huku huyu ndoo ile ndoo imepasuka.
Anaanza kuwasha.
Na ukiingia katika chumvi, ile chumvi kama imekomaa sana, ukiingia bila gambuti, maana magereza hakuna gambuti, unaingia hivi hivi tu. Unakuta umejitoboa toboa, unaanza anza usahau usahau huku chini ya unyayo mpaka unyayo unabadilika unakuwa mweusi. Sasa ile mara za kwanza kwanza zile nilikuwa napigwa sana. Nilikuwa napigwa sana kwa sababu nilikuwa sijawa mzoefu. Mpaka nikaja ikanichukua muda mwingi sana kuja kuzoea.
Mm.
Muda mwingi sana
Ilikuchukua kama muda gani kukuzoea yani? Mwezi, miezi miwili?
kuja kuzoea pale nilifikia hata miezi miwili. Yaani kuja kuzoea maana nilikuwa wiki ya kwanza nilikuwa naishia ndoo 20, 23, 23. Ikaja sasa na nikanafikisha ndoo 40, 30, 40. Yaani paka nabadilishwa genge lile la chumvi kupelekwa genge lingine. Nakumbuka kufikisha ndoo 50, sijawahi kufikisha ndoo 50. Yaani mwisho wangu ulikuwa 40, 30, 40, 30. Yaani bado kufikisha 40 pale. Kuta ule umbali ule wa sehemu tunaupeleka chumvi. Kufikisha ndoo 50 ilikuwa ni kipengele kikubwa sana kwa mimi. Sasa wakati tunaenda kuishi pale gerezani pale, tunakwenda kufanya usafi kwa mkuu wa mkoa pale Lindi pale na wilaya yetu, katika wilaya kutoka mimi, wilaya ya Kilwa pale ni karibu, nauli pale ilikuwa shilingi 5,000, 5,000 hadi shilingi 4,000 kuja pale. Mama sasa alivyosikia kwamba niko pale, maana yake kwa kila gereza nakohamishwa, namuomba mkuu wa gereza, namfahamisha mama kwamba mimi nimehamishwa gereza ile niko huko, ili asije akasumbuka kwenda sehemu nyingine akapoteza nauli.
Mm.
Nilipofahamisha pale, siku nimekaa pale majira ya saa kama saa 4 vya asubuhi, askari wanabadilishana kwa siku ya Jumapili, nikasikia naitwa jina Yasini Muhammad Ayubu. Nikajiuliza nani mimi kaja kuniangalia, maanake ishapita mwaka na miezi mingi sana.
Sije kuangalia na mtu wote. Nani kaja kuniangalia? Nikaenda mapokezi pale na naona sura ya mama yangu. Yuko mama, yuko na mko wangu, binamu yake mama. Mkuja kuniangalia. Anko ndio kwa nyuma.